Yaani eneo la kazi, waziri anakuja hiyo siku
Umepiga vyombo. Wewe uko vyombo.
huko, yani unajua ujue vyombo vina afadhali, mimi nakwambia kidogo unakuta ni bia 3 4 5, huyu yuko vombo. Unajua kwa temba alikuwa hata mwelewa waziri anaongea nini. Kwanza kama vile ampotezea tu muda.
Alipokuwa ameshika mic, alikuwa mzee hivi kwanza, mzee hebu maliza kwanza. Maliza kwa sababu hali si nzuri.
Ni mbaya.
Oh.
Bana, tunaongea kama mazuri lakini mabaya kiukweli.
Ai.
Lakini hatimaye ndio hivyo, ametoa maagizo ya kuweza kutenguliwa.
Yeah.
Hivi vitu vipo sana kwenye baadhi ya maeneo ya kazi. Na kama jamaa alikuwa hajui kama baba leo waziri angeshtukiza eneo lake la kazi, huwaga anapiga tu vombo mwenyewe, hivyo maisha yanaendelea.
Yeah. Maisha yanaenda.
Sasa leo bahati mbaya akapiga vombo siku ambayo ndo amekuja mheshimiwa kazini. Ukimtazama, yani mimi mwanzo wakati bado sijasoma title, nilikuwa naangalia kusema huyu jamaa ana adabu, anamsikiliza mheshimiwa vizuri kweli. Kumbe sio anamsikiliza vizuri.
Mimi sionagi adabu.
Kazidiwa.
Unaongea na bosi wako umevaa miwani ambayo sio ya macho.
Afu mikono imeweka vile. Afu pili, unaona ile ni nne ya mikono.
Mikono ilivyokaa pale pale unatafuta balance.
Amekunja nne ya mikono. Aise. Lakini unajua huyu wizara ambayo alikuwa anafanyia kazi ni wizara pia ya maji. Kwa hiyo yeye pia akaona acha apige maji.
Unapigaje maji muda wa kazi?
Sasa ndio wizara yenyewe.
Wewe Raul unaweza kutoka hapa sasa hivi ukaenda kushtua. Alafu urudi tupige show.
Hapo ngumu, ngumu.
Si umeelewa? Yaani kuna vitu.
Hiyo ngumu. Na mimi watu ambao wananifahamu vizuri ni kwamba
Huwezi.
taribu. Na mimi waga kwanza kazi yangu ishe.
Yeah.
Kazi yangu kisha hapo na lakini sasa huwezi kufanya wakati wa kazi.
Yeah.
Unajua kibinadamu tu ni kwamba si binadamu tunatoa mapungufu kibinadamu tu.
Yeah.
Ukilewa unayatoa zaidi mapungufu kuonekana.
Yeah.
Kwa sababu unakuwa sio wewe. Unaweza ukaongea kauli ambazo labda si kauli nzuri kwa watu wanaokuamini, unaweza labda ukawatolea watu maneno yasiyofaa, unaweza pia ukafanya maamuzi ambayo ukiwa sawa unaweza ukaja ukajutia. Huyu anahusika na maji, vipi kama angetoa maelekezo ya kwamba maji yapande bei labda kwa watu. Yuko vombo haelewi, ikaja kawa athari kwa watu. Vipi kama angetengua watu ambao wana ufanisi mzuri ila kwa hisia zake za ulevi tu na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa sana leo na alichokifanya Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Juma Aweso. Kwanza kutoa maamuzi ya pale pale. Kwa bana hapa hapa ametoa maelekezo bwana atenguliwe, awekwe mtu mwingine ambaye anafaa, maisha yaweze kuendelea.
Yes.
Kwa hiyo ni mfano mzuri sana na nikumbusho pia kwa watu wengine wenye hizi nafasi hivi. Msilewe bana wakati mnafanya kazi. Kama tunasema kwamba don't drink and drive. Don't drink pia alafu na ukafanya kazi.
Unajua.
The Bantu, The Bantu.